Pili Maxi Nzengeli pia Maxi ya tatu Duke Oge Abuya Duke anakwenda na mpira, Duke anakwenda mpira, Duke ya nne Albert Kangwanda, ya tano Peter Shalulile, ya sita Mudathiri, ya saba, ya nane Albert Kangwanda. Kangwanda kinataka kwa chini kwenda nje. Ile kwa goal kick. Mpaka sasa kwenye ball possession Young Africans wanamiliki mpira kwa asilimia 56, Young Africans 40 Young Africans asilimia 56, Simba asilimia 44. Simba wanafanya mabadiliko. Anthony Mligo ameingia kuchukua nafasi ya Nixon Clement Kibabage. Lakini pia vile vile bwana mdogo Bakari Msimu anaingia kuchukua nafasi ya Libasse Gueye. Uone kama mchuzi nazi huo. Yaani Libasse Gueye anakwenda nje, anaingia Bakari Msimu. Hiyo nakwambia Ulanzi umechanganyika na Togwa. Humo ndani humo, yani panafukuta tupukutupa tupukutupa tupukutupa. Alafu wananchi wanasema bravo bravo bravo. Anaondoka na mpira tena huko. Anawekwa chini, mwamuzi anasema pigwe follow kuelekea katika lango la Young Africans Sports Club. Amefanywa madhambi bwana mdogo Bakari Msimu. Mwamuzi Ahmed Arajiga anambia weka mpira hapa. Amewekwa kwenye machela Nixon Kibabage. Tolewa kabisa. Libasse Gueye amekwenda nje. Ameingia Bakari Msimu. Hilo Togwa limechanganyika na Ulanzi linafukuta. Alafu wananchi wanasema bravo bravo bravo. Yanga wanataka kufanya mabadiliko. Mohamed Hussein Tshabalala anaingia kuchukua nafasi ya Albert Kangwanda. Albert Kangwanda mfungaji wa bao anakwenda nje na nafasi yake anachukua Mohamed Hussein Tshabalala. Wenye mashabiki wa Yanga anasema bravo bravo. Sikiliza follow hii. Sikiliza follow hii. Inapigwa moja kwa moja kule katika lango la Young Africans. Yuko nyuma ya mpira Kereso Matala Mahalwa. Labda anaweza akawa mkombozi. Dakika ni 79. Inaingizwa cross moja ndefu tena huko. Anakamata unacheza mlinda mlango. Unababa tena kunafanyika madhambi, mwamuzi anasema nini? Mwamuzi anasema chezeni mpira. Yuko chini mchezaji mmoja wa Simba. Ni kama Simba wanatafuta tuta hivi. Ni kama Simba wanatafuta tuta. Mwamuzi anaambia hapana, kwa kweli. Chezeni tu. Yusuf Ali Kagoma. Anainua mpira juu juu kabisa huko. Unaweka mara kwenye deep freezer. Haya, Ali Sareura anapoteza mali ile. Wanazunguka sasa Max Nzengeli pia katikati dimba. Wanadhiri uzuri tena, mwamuzi anasema dhambi imefanyika, inapigwa foul kuelekea katika lango. Mwamuzi anasema pigwa foul kuelekea katika lango la Simba. Yuko chini mchezaji mmoja wa Young Africans. Wachezaji wa Young Africans wanamzunga mwamuzi akuaje? Dakika ni 79 dakika 80. Leo kazi ipo. Wananchi wanasema bravo bravo. Tutakutana tu kwenye Azam Marini kesho saa 4 asubuhi. Wananchi wanasema tutakutana. Mwamuzi anakwenda kuchungulia kama penalty. Kuna tukio lilitokea, mwamuzi anataka kufunika tuta. Mwamuzi anataka kufunika tuta kwa upande wa Simba. Anakwenda kushuhudia tukio. Kuna mchezaji wa Simba alifanyiwa madhambi dakika 80. Ahmed Arajiga amekwenda kulishuhudia tukio. Hey, hey. Hii penalty. Hii penalty. Hii penalty. Peter Shalulile, hii penalty. Peter Shalulile mpira wa kichwa aliweka mguu. Mwamuzi Ahmed Arajiga anatoa maamuzi gani? Mwamuzi Ahmed Arajiga anasemaje? Anasemaje? Hakuna. Anasema hakuna penalty. Ahmed Arajiga anasema hakuna tuta. Na wananchi wanamwambia Ahmed Arajiga bravo. Bravo. Ahmed Arajiga anasema hakuna penalty. Ahmed Arajiga amekataa ile. Anasema hakuna penalty. Shashamana aliucheza ule mpira kwa mguu. Shashamana aliucheza ule mpira. Mwamuzi anasema hakuna penalty. Na wananchi wanasema bravo. Bravo.